Siyo siri kwamba wengi wetu katika vipindi tofauti vya maisha yetu tulichukia sana shule. Kila mmoja alikuwa na sababu yake, lakini kwa mujibu wa watu wengi niliongea nao, wanadai walichukia shule kwa sababu ya mwalimu fulani, iwe kwa ukali wake au kwa namna ya kufuatilia wanafunzi. Lakini pia wapo walioniweka wazi kuwa walipata nguvu ya kuendelea na shule na walipenda somo fulani kutokana na mwalimu alivyo. Hivyo bila shaka, walimu wamekuwa na nafasi kubwa katika maisha ya mwanafunzi na vile anavyopenda na kuichukulia shule. Sasa najua wewe ni mtu mzima. Leo nakuletea walimu ambao bila shaka wangekufanya upende kwenda shule na pengine uvutiwe na masomo wanayofundisha. Walimu hawa wamepata umaarufu kwenye mitandao ya kijamii kutokana na mvuto walionao, na hata baadhi ya watazamaji wakakataa kwamba hawa si walimu. Wewe utanipa maoni yako baada ya kutazama video hii, lakini wakati nikikuandalia orodha ya walimu hawa, niambie kwenye sehemu ya comment, ni jina gani la utani mliwahi kumpa mwalimu wenu wakati unasoma? Ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi, kisha nitumie ujumbe kuwa umenifollow na mimi nitakutumia salamu hapa hapa Bongo Fasta. Kwa wale waliokwisha kunifollow, muda unakuja. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, Toy Box Dolls. Kabla hatujaendelea, napenda nikuambie kuwa hili si jina kamili, kwani jina halisi la mwalimu huyu lilifichwa kwa sababu mbalimbali, lakini amefahamika sana kwa jina alilotumia katika mitandao ya kijamii na hasa Instagram, ambalo ni Toy Box Dolls. Licha ya kufahamika sana kwa jina hili la Instagram, jina lake kamili ni Roxanna Diaz. Huyu ni mwalimu wa sanaa katika shule ya watoto huko nchini Marekani. Mwalimu huyu alianza kupata umaarufu baada ya picha zake kusambaa mtandaoni zikimwonyesha akifundisha darasani, na picha hizo zilipata umaarufu mkubwa baada ya watu kuzisambaza, wengine wakimfurahia na wengine wakimshutumu ya kwamba hajavaa kimaadili. Kadri muda ulivyozidi kwenda, picha hizo zilizidi kutrendi mitandaoni, watu wengine wakimshambulia na kumtaka aache kufundisha watoto tabia mbaya, hasa kwenye eneo la mavazi. Wengine walimtaka aache kutafuta umaarufu na wengine wakafikia hatua ya kuishauri shule anayofundisha ya kwamba wamfukuze kazi mwalimu huyo kwa kuwa tu hana maadili. Mwalimu huyu ambaye ana umri wa miaka 40 hivi sasa na wafuasi wanaofikia milioni 1 kupitia ukurasa wake wa Instagram, alishangaa kuona watu wakimshambulia kwa sababu tu ana shepu kubwa. Wapo waliomtetea wakidai kuwa hata akivaa nguo ya aina yoyote bado umbo lake litaonekana. Kutokana na umaarufu mkubwa aliopata, alianza kuitwa kwenye vyombo vya habari na hili lilizidi kumpa umaarufu. Baadaye picha zake zikaanza kutrend TikTok. Kutokana na alivyoshambuliwa na watu, ilimfanya ashindwe kunyamaza, na hatimaye baada ya YouTuber mmoja kuweka video yake akimtetea, mwalimu huyu akaandika jambo kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema, nukuu, "Kwa hiyo nilijiambia sitachapisha chochote kwa kuwa ninavuma huko TikTok, lakini mwanaume huyu amenitoa machozi kabisa. Sijui watu wanapata wapi habari zao na kwa nini wanaendelea kusukuma ajenda hii. Kwa wakati huu ni kama niko nje ya mwili nikitazama picha zangu zinavyozunguka, huku mimi nikiwa sina nguvu yoyote juu ya hili. Nimecheka, nimelia, nimevunjika moyo na kupigana na mambo ambayo siwezi hata kuyaweka ulimwenguni. Kwa wakati huu niko hapa nikitazama kama mtu wa nje, kama ninyi nyote mlivyo." Mwisho wa nukuu. Licha ya yote yanayoendelea kwenye maisha yake, mwalimu huyu bado anaendelea na kazi na amedaiwa kufanya vizuri sana, kwani amekuwa akishirikiana na mashirika mengine ili kuinua vipawa vya wanafunzi wake anaowafundisha. Lakini pia ilikuja kujulikana kuwa kabla ya kuwa mwalimu, Roxanna aliwahi kuwa modo, na ukitembelea ukurasa wake wa Instagram basi unaweza kuelewa ni nini nakizungumzia. Namba 2, Lulu Menziwa. Tumetoka Amerika na sasa turudi Afrika ya Kusini ambako tunakutana na mwalimu anayefahamika kama Lulu Menziwa. Huyu ni mwalimu katika moja ya shule za serikali nchini Afrika ya Kusini, lakini nje ya hapo amekuwa akifanya kazi binafsi za kuuza mavazi. Mwalimu huyu alijikuta midomoni mwa wananchi baada ya picha zake kusambaa mitandaoni ambako zilipokelewa kwa hisia mchanganyiko. Wapo waliokemea namna yake ya kuvaa, wakimtuhumu havai mavazi sahihi kwa kazi zake, mavazi ambayo yamedaiwa kuwatamanisha wanafunzi na pengine kuwaondolea umakini wa kujifunza. Mwalimu huyu si kama Roxanna anayefundisha watoto. Lulu Menziwa Yeye anafundisha wanafunzi wa high school. Mwalimu huyu anadaiwa kuwa na umri wa miaka 31. Taarifa kuhusiana na familia yake hazijafahamika wala kuwekwa wazi, kwani yeye mwenyewe anapenda sana kuwa private, hasa kuhusiana na mambo mengine yanayohusu watu wake wa karibu. Tofauti na wengi wanavyomuona, mwalimu huyu ana masters ya sayansi ya hesabu na amekuwa akifundisha somo la hesabu kwa muda sasa katika shule hiyo. Kutokana na picha zake kusambaa sana mtandaoni, ilimpa kufahamika zaidi na kufanya apate wafuasi wengi zaidi katika mitandao ya kijamii, hasa hasa Instagram. Mmoja ya watu waliotoa maoni yao kwa nini wanachukizwa na mwalimu huyu ni mwalimu mwingine ambaye alicomment na kusema, nukuu, "Tatizo si nguo zake, bali ni maudhui yanayoposti kwenye mitandao ya kijamii. Kama walimu, tunapaswa kutunza picha zetu. Kiukweli kabisa, taaluma yetu inatuweka katika uangalizi wa jamii nzima. Jinsi ninavyomwona, ana mvuto, ni mrembo, lakini hiyo haimaanishi kwamba hatakiwi kuzingatia jinsi anavyojiwasilisha kwenye mitandao ya kijamii." Mwisho wa nukuu. Maoni haya yalitokana na aina ya picha ambazo mwalimu huyu amekuwa akiweka kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii. Watu wengine wanahofu kwamba wanafunzi wake wakiziona itakuwa aibu kubwa na itawaathiri kitaaluma. Licha ya hayo yote kuendelea mtandaoni, inadaiwa Mwalimu Lulu Menziwa hakuwahi kupokea malalamiko yoyote, iwe kutoka kwa wazazi au wanafunzi au uongozi wa shule, hivyo anaendelea na kazi yake kama kawaida. Namba 3. Mwalimu asiyefahamika. Wakati watu wakiendelea na mabishano kuhusiana na Mwalimu Lulu Menziwa kupitia mtandao wa Twitter, video ya mwalimu mwingine kutoka Afrika ya Kusini ilijitokeza. Katika video hiyo, mwalimu huyu anaonekana akiingia darasani kwa mikogo huku akiwa tayari kuwafundisha wanafunzi wake kuhusiana na hesabu za pesa. Video hii ghafla inaanza kusambaa na baadaye inafika mtandaoni TikTok, ambako mwalimu huyu anapatikana kuwa na ukurasa wake ambao anaweka video zake mbalimbali. Kutokana na umbo lake la kuvutia, watu wengi wanatoa maoni yao wakimsifia na wengine wanadai kuwa ikiwa walimu wao wangekuwa hivi wakati wanasoma, basi hesabu ingekuwa somo pendwa zaidi. Tafadhali niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi wacha nitume salamu kwa watazamaji wangu. Salamu zikufikie kaka mkubwa Janshedi kutoka Nairobi, Kenya. Salamu zikufikie Sam Igo. Salamu zikufikie Lucas Bernard Thomas kutoka Mwanza. Salamu zikufikie Mwamba Robert Andrew. Salamu zikufikie rafiki yangu Salim Zabron. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.